Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Madam Wema Sepetu, ambapo yeye aliamua kuandaa zake futari na kualika baadhi ya marafiki zake na baadhi ya mastaa pia. Lakini kuna vituko vingi sana kama ambavyo ilivyo kawaida, mimi nakuja kukuchambulia tu yale matukio ya kushangaza na mengine ambayo sio kwa ya kawaida ambayo iliweza kutokea katika hii siku ya futari ya Wema Sepetu. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwa namna ambavyo muonekano wa Wema ulikuwa kwa siku ya jana. Watu wakawa wanajiuliza kwamba huyu ndio yule Tanzanian sweetheart ambaye tunamfahamu ama kuna kitu gani kimefanyika? Kuna baadhi ya watu ambao wakawa wanasema kwamba watu wenye kamera mbaya tayari washafika. Lakini pia wanasahau kwamba pengine vazi ambalo amelivaa lilimfanya aonekane tofauti kwa namna moja ama nyingine. Anyway, lakini kubwa kuliko ambalo limetokea siku ya jana ni baadhi ya watu kuonekana wakiwa katika poses za tofauti tofauti za kushangaza. Kwanza kabisa, Wema Isaac Sepetu mwenyewe aliweza kufikiwa na boyfriend wake ambaye anamuita Chibaba na nini, aliweza kufika pale na wakafika mbali zaidi mpaka kukisiana. Sasa tukawa tunashangaa kwamba inawezekana vipi watu ambao hawajaoana waweze kukisiana katika siku ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, kuna kitu ambacho ama kuna namna yoyote inaruhusiwa hii? Lakini tunaona jamaa alialikwa hapa na akaja mwenyewe, mambo yakawa mengi kweli kweli. Sasa mimi nataka wale watu ambao mko katika mwezi huu muweze kutuambia hapo, je, inaswi mtu na boyfriend wake kuweza kukisiana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hata kama ni baada ya muda wa futari? Lakini pia Hamisa Mobetto amekuwa ni moja kati ya watu ambao anapenda sana kuhudhuria katika sherehe za wenzie. Amekuwa anatoa support kubwa sana, japokuwa bado hatujaona sherehe zake na tuweze kupima, je, hao watu ambao wanakwenda kuhudhuria katika sherehe zao watafika?
Mzima you look so beautiful, mashallah. Unapendeza sana. Uko kama Are you getting married? Au unaolewa na usemi? Wapi bwana? Utanii. Ah ah. Oh, don't worry.
Hivi ndivyo mambo ambavyo yalikuwa katika usiku wa jana pale Mbweni, ambapo Wema Isaac Sepetu ndipo anapoishi kwa sasa hivi. Mastaa waliweza kuhudhuria, lakini utashangaa kwamba mbona mastaa wamekuwa ni wachache tofauti na sherehe ambazo Wema waga akialikwa anakwenda. Mbona leo hatuoni wale mastaa ambao Wema amekuwa akiwasupport mara kwa mara? Ama Wema hajawaalika? Mpaka tukasema labda kwa sababu wao hawajafunga, lakini mbona Whozu ni Mkristo na tayari yuko pale na hajafunga? Lakini kuna wale ambao mara nyingi Wema amekuwa akionekana kwenye sherehe zao, lakini ukiangalia hapo utagundua kwamba hawapo. Kituko kingine cha mwaka ambacho kimetokea ni Aunty Ezekiel kuonekana akiwa katika poses fulani fulani za kujishaua, lakini huyu aliye naye hapa pembeni ni mwanaume. Aunty Ezekiel jamani, si uko na bebi wako Kusa? Sasa mbona tena unaegemeana na wanaume wengine? Anyway, mimi sijasema hicho ambacho nyinyi mnakifikiria, lakini hii picha pia imezua maswali na mtafaruku huko kwenye mitandao mpaka kufikia hatua ya kuwa reposted katika pages za udaku. Hii ikiwa inamaanisha kwamba watu hawajaelewa kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea hapa, ukizingatia ni usiku wa futari, usiku wa kufuturu, ni usiku mtakatifu, and then kuna vitu kama hivi vinafanyika. So hii nayo pia ni moja kati ya tukio ambalo halijapendeza sana katika siku ya futari kule Mbweni kwa Wema. Lakini pia baadhi ya picha ambazo Wema Sepetu amepigwa katika usiku wa jana zinamuonesha akiwa amezeeka zaidi ya vile ambavyo sisi tunamfahamu. Sasa hii tunarudi pale pale kusema kwamba maybe ni kamera, lakini pia inawezekana kuna kaukweli fulani kwamba hivi ndivyo alivyo, lakini sasa tumezoea kuonaga picha zake za filter maybe. Sasa tukimuona katika uhalisia kama hivi tunaona ni vitu vya tofauti, vitu vya kushtusha kidogo, lakini ukweli ni kwamba maybe ndio yuko hivi, kwa sababu hapo ni kitu gani ambacho kiko tofauti jamani? By the way, watu walikuwa ni wachache sana, pengine ndio maana hatuwaoni mastaa wengine wengi, labda Wema alialika watu wachache tu wale wa karibu karibu, ndio maana unaona hapo ka setup kadogo nini, lakini kasherehe kalikuwa kazuri kweli, watu walifuturu wakafurahi, na mambo mengine yakaendelea hapo. Good thing ni kwamba Niffer pia aliweza kualikwa katika hii siku nzuri kabisa Ambapo Niffer alipokwenda pale alionekana kutafuta sana ukaribu na Wema Sepetu. Kila mtu akawa anazungumza lake bana, hao Niffer anajua kujipendekeza, kila mtu anazungumza hili, mwingine lile, lakini mtu ashaalikwa jamani, utasemaje anajipendekeza wakati amealikwa eh? So Niffer Outfit pia aliweza kuhudhuria hiyo sherehe, kitu ambacho watu hawajazoea kuona Wema akiwa anaalika baadhi ya watu ambao watu hawajazoea kumuona nao karibu. By the way, ukiachana na zile picha ambazo zimepigwa na kamera ambazo pengine sio nzuri, ndio maana tumeona vitu vya tofauti kwa dada Wema, lakini Wema ameshare na sisi picha zake ambazo amepiga mwenyewe, sasa zile professional picture ambazo zinamuonesha akiwa yuko vizuri kabisa katika lile vazi ambalo alikuwa ametoka nalo katika siku ya jana, na picha zenyewe ndio hizi hapa. Unaweza ukagundua kwamba hapa hakuna dosari tena, tofauti na zile picha ambazo zilipigwa na watu wa Cloud na watu wa sehemu nyinginezo. Ukiangalia hii picha utagundua kwamba Wema alipendeza sana, tunaona vizuri sana vazi lake pia ambalo alilivaa na ushungi wake ndio uko design hiyo. Ehe, huyo ndio Wema wetu sasa. Lakini ukijaribu kuzoom utajaribu kuona ni kama imechorwa, yani editing imezidi sasa hapa jamani. Haya sawa. Na full dress ndio ilikuwa hivi, mtandio wake mwenyewe mrefu mpaka chini kama veil, bibi harusi wetu wa siku huyo, na gauni lake zuri kabisa ambalo ndani limewekwa shepu na akaonekana mrembo kuliko ambavyo tumezoea kumuona. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema kwamba picha ambazo zinapigwa bila mtu kujiandaa mara nyingi waga zinaonyesha uhalisia wake, lakini picha ambazo mtu anakuwa amejiandaa kama hiyo ambayo umetoka kuiona hapo inamuonesha tu mtu anavyotaka yeye kuonekana, and then tutaona kile ambacho yeye ametaka sisi tuone. Lakini hizi picha za waandishi wa habari utaona chenye mwandishi wa habari anataka uone. And the worst part ni kwamba waandishi wa habari mara nyingi tunapendaga kuposti vile vitu ambavyo ni unusual, yani watu wamezoea kumuona Wema Sepetu akiwa ni mrembo kama hivi, lakini sisi tukipiga picha kiyumba kidogo tunaona hiyo ndio nzuri ya kuposti, iwe exclusive, itrend mjini, unaelewa sijui. Na ndio maana ndugu zetu wakapiga picha fulani hivi ambazo zinamuonesha dada yetu sura yake design kama ina miyumbo yumbo hivi, lakini watu wakaposti hivyo hivyo wakiwa wanaamini kwamba hiyo picha itaenda mjini sana, hiyo picha itapata likes nyingi sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakijazoeleka kwa Watanzania kumuona Wema akiwa katika muonekano wa design ile pale. Ehe, na kweli imeenda mjini, watu wamezungumzia sana, manake tumezoea kumuona Wema akiwa katika picha ama videos nzuri kama hii hapa, filter nini imejaa vizuri, kiuso kinang'aa. Sasa mara ghafla tena tunaonyeshwa picha ambayo ina mikunjo usoni, kitu ambacho kinamharibia. Sidhani hata kama yeye mwenyewe anapenda kwa namna moja ama nyingine. Na hii ndio sababu kubwa ya mastaa kuto kuhudhuria baadhi ya sherehe. Ajisemea Hamisa Mobetto kwamba mimi sometimes naogopaga kamera kwenda katika sherehe za watu. Anaogopa kamera, ndio maana anajifungiaga tu ndani, na si kwamba tu anaogopa kamera, anaogopa kamera zinaweza zikamvizia na kumtoa vibaya, alafu akajikuta ana trend katika mitandao ya kijamii kama alivyofanyiwaga alipokwendaga kule Kidimbwi, wakampiga picha mbaya na wakaanza kuposti katika mitandao ya kijamii. Guys, endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.